Uzima kwa jina la Yesu.
Na mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Hebu simama pale ulipo, hebu simama pale ulipo. Hebu tangaza uzima wako. Tangaza ya kwamba wewe ni mponyaji, umekwisha kupona. Tangaza kwamba mizigo yote Yesu amekwisha kuchukua. Huna sababu ya kuhuzunika, huna sababu ya kubebana na mizigo ambayo sio ya kwako, maana pale Kalvari yote yamekwisha. Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Sema mimi natembea katika uponyaji na uzima, natembea katika amani ya Roho Mtakatifu, natembea katika uzima wa kiungu katika jina la Yesu. Tupokee ushuhuda kwa mtu mmoja. Najua wiki hii shuhuda ni nyingi nyingi mno, lakini naomba tupokee ushuhuda kutoka kwa mke wa mzee wa kanisa, atushuhudie, kwa sababu kuna jambo. Bwana asifiwe. Lakini wakati anaposhuhudia, ninaomba nikwambie kitu kimoja. Ukijifunza kumdharau shetani umemshinda. Sawa jamani? Ukijifunza nini? Hata kama atainuka kama mlima Kilimanjaro, mwambie hivi, wewe unamwangalia kuanzia juu mpaka chini, kamwambia na wewe hujakosea njia kweli. Yaani ukishamdharau anaondoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mbona mmepooza namna hii? Laiti ungejua jinsi gani Mungu wetu alivyo mkuu, jinsi gani Mungu wetu anavyotenda, jinsi gani Mungu aliyeko mahali hapa anavyofanya kazi. Hakika ungesema amina kubwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Kama una amani tupungiane namna hii. Kama unajua Yesu ni Bwana asubuhi ya leo tupungiane namna hii. Amina. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya yale aliyofanya katika maisha yangu. Ilikuwa ni tangu wiki ile iliyopita nilipitia katika udhaifu wa mwili, niliishiwa damu, ilikuwa ni kichwa kinaniuma, siwezi kuongea na simu, ni kizunguzungu, yani nilikuwa naumwa kiasi kwamba nikawa naona kabisa mwisho nilikuwa kama ndo huu hapa. Lakini hakika nilimwambia shetani kwamba yani wewe bado sana. Yani shetani hawezi akatuweza. Amina. Niliumwa sana, nilienda hospitali, nikafanyiwa vipimo, lakini mwili ukaonekana bado ni mdhaifu sana, damu haiongezeki. Yani kiukweli ilikuwa ni vita. Na mimi sikuiangalia tu kwa upande wa kibinadamu. Najua kwa kabisa katika neno la Mungu linasema kwamba shetani ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka akitutafuta. Na vile ambavyo tunamponda usiku na mchana, na ndio hivyo hivyo anavyotufuatilia usiku na mchana. Anaangalia ni nani amesimama aweze kumwangusha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alivyo mwema, na nashukuru sana wapendwa wa Jerusalem, mmeonyesha moyo wa kipekee sana, moyo wa tofauti sana. Mmekuwa pamoja nami katika maombi, kunitembelea, watu walikuwa wakauki nyumbani. Hakika nimemuona Mungu ndani yenu, nimeona upendo ndani yenu. Mungu awabariki sana, tuendelee na moyo huu huu. Na vita hii havikuwa tu kwangu peke yangu, bali hata kwa watoto. Yaani huku mimi naumwa, anaanza Leshan naye anaumwa, anakuja Bella anaumwa, anakuja Treasure anaumwa. Yaani ilikuwa ni vita ya kipekee yake, lakini kwa sababu ya huyu Mungu tunayemtegemea, hakika amesimama, ameonekana, na hata leo nimesimama tena ili kumwaibisha shetani. Mungu awabariki sana.
Simama pale ulipo. Simama kila mmoja pale ulipo. Simama pale ulipo. Elekeza moyo wako karibu na Mungu. Na ni mwimbaji mzuri, anaweza akatupa ile pambio ndogo tu ya kuabudu, maneno mawili matatu, wakati huo ukiandaa moyo wako kuwa karibu na Mungu, kwa sababu huu ni muda mzuri wa pekee, ni muda unaotakiwa kusahau mambo mengine. Yamepita ya saa zile, imepita ya sadaka, imepita ya kila kitu. Ni muda unaotakiwa kufunga milango mingine yote, lakini ukafungua mlango wa mawasiliano yako pamoja na Mungu. Ni muda ule Bwana anapita akigawa mambo mema katikati ya mkutano huu. Hebu tupe pambio ya kumwabudu Mungu, yani mawili matatu, alafu uwe umekaribisha moyo wako karibu na Mungu, umemkaribia Mungu, alafu tupokee neno la uzima asubuhi ya leo.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Ni wewe Yesu,
kimbilio jingine ila wewe Bwana.
ni wewe Yesu.
Maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kusikowezekana kutamka. Baba wa mbinguni, tunajua ya kwamba sisi ni wadhaifu kwenye uombaji, ni wadhaifu kwenye unenaji, ni wadhaifu kwenye kutazama, ni wadhaifu kwenye kusikia, ni wadhaifu kwenye kutenda, lakini yupo Roho Mtakatifu ambaye umetuachia kama msaidizi. Asubuhi ya leo naomba atembee katikati yetu. Asubuhi ya leo naomba aanzie kwangu. Asubuhi ya leo naomba apite kwa mmoja aliyeandaa moyo wake. Asubuhi ya leo naomba apite kwa kila ambaye yuko tayari kuhudumiwa. Tusihudumie sisi kama wanadamu, nisihudumie mimi kama John, asipokee yeye kama anayesikia, bali Roho Mtakatifu tusaidie, bali Roho Mtakatifu tutangulie katika kila hatua, maana umetuambia tumeifahamu kweli na ile kweli imetuweka huru kweli kweli. Ni kweli kabisa, asubuhi ya leo hatuna mwingine zaidi yako Bwana, hatuna kimbilio lingine zaidi yako Jehova, hatuna kimbilio lingine zaidi ya yule ambaye ni juzi, jana, leo na hata milele. Na kila mmoja katika jina la Yesu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tazame tu jirani yako alafu mwangalie amekaa kubarikiwa barikiwa au amekaa kukurudisha rudisha nyuma kwenye baraka zako. Tumwangalie amekaaje. Mwambie kaa kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Kaa kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Usikae kunirudisha nyuma, na mimi sitakurudisha nyuma.
Na mimi sitakurudisha nyuma.
Sisi ni unstoppable speed. Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe ni unstoppable Mwambie jirani yako sisi ni unstoppable speed.
Speed. Sisi ni unstoppable speed.
Kwa wanaoitumia vizuri unstoppable speed utawaona rohoni na mwilini. Haleluya.
Amen.
Mimi nisikufiche na tukubaliane, na tulikubaliana, wako ambao tulikubaliana nao. Sijui Zakayo unakumbuka au Mabela au mtumishi Elia unakumbuka kwamba tulikubaliana ushuhuda wangu mimi ni Suleimani. Haleluya.
Amen.
Sitaondoka mpaka nimuone Mungu, si ndio?
Amen.
Sitasema lingine mpaka nimuone, na ninaamini ananichelewesha chelewesha shetani ili niweze kukata tamaa.
Mungu.
Sitokata tamaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza, naona ushuhuda wako leo na unakwenda kutokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Somo letu la leo tutaanza kujifunza kwa muda mfupi. Niliamua nichukue dakika 45 ila tukubaliane nitakuwa na dakika 30 tu zinanitosha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako mwaka wa kuongezeka na nguvu ya kuongezeka.
Mwaka wa kuongezeka na nguvu ya kuongezeka.
Nisikilize, kuna mwaka wa kuongezeka, utaongezeka katika vitu vyote. Na kuna namna unatakiwa uongezeke ukijiandaa kuongezeka. Haleluya.
Amen.
Wakati tunamalizia mwaka jana, nilikutana na watumishi wa Mungu na nikatoa ushuhuda madhabahuni hapa hapa, nikasema nimekutana na mtu akaniambia, umejiandaaje kuongezeka? Maana naona baraka zako ni kubwa. Wangapi wanakumbuka mwaka jana tulipigia kutoa ushuhuda? Na mchungaji anakumbuka? Asante mama, yuko mmoja anayekumbuka. Na Mabela, kumbe wako wanaokumbuka. Nilisema hivi, nilikutana na mtumishi wa Mungu Kelvin wakati tunaongea pale ofisini, akaniambia nasikia neno ndani yangu kwamba kuna mwanamke alikuwa ana mafuta tu ndani. Ameenda kwa mtumishi wake akaambiwa, una nini wewe? Nenda kachukue mafuta nyumbani kwako, chukua vyombo na vya majirani wote, jaza vile vyombo. Wakati huo ana mafuta chupa moja. Wakati anamimina yale mafuta akitegemea anakwenda kuishia kwenye chombo hichi pale kitafika, alikuwa naye ana hofu ya namna yake kibinadamu, alikuwa na hofu yake. Lakini alipoanza kumimina, alimimina, alimimina, alimimina. Alipofika chombo cha mwisho kilivyojaa mafuta yakakata. Haleluya. Mafuta yalifanyaje?
Alikata.
Biblia haijatuambia kwamba yaliendelea kumwagika au yalijaa mpaka yakafurika, haijasema, si ndio? Yalisema vile vyombo vyake vyote alivyokuwa ameviandaa vilijaa. Ilipofika cha mwisho yakafanyaje? Yakakata. Haleluya.
Amen.
Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akaniambia umejiandaaje? Vile ulivyojiandaa ndivyo utakavyopokea. Haleluya. Asubuhi ya leo, mchana wa leo na hata siku nzima ya leo, vile ulivyojiandaa ndivyo utakavyo. Umeandaa vyombo vingapi vya kupokea baraka zako? Nikisema vyombo vya kupokea baraka, sio kasema ni bakuli, sufuria na sahani. Ukiwa rohoni unaandaa vyombo vya rohoni, namna ambavyo utaandaa kupigana na shetani, si ndio? Na ukiwa mwilini unaandaa kazi ambazo kazi na mipango kazi ya kukufikisha kwenye baraka zako, si ndio? Biblia yangu inaniambia ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, si ndio? Ukifuatilia vizuri unagundua ni nguvu za rohoni na nguvu za wapi? Za mwilini. Haleluya. Ukiwa hauna fedha, Utapata kibali cha kufungua huduma? Ukiwa hauna fedha utapata kibali? Ukiwa hauna fedha utapata eneo? Ukiwa hauna fedha utapata shati na suti ya kuvaa kama mchungaji au pastor au kama mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo tunahitaji nguvu za mwilini. Lakini ukiwa hauwezi kuondoa mapepo katika roho na kweli, unaweza kupata watu watahitaji huduma kutoka kwako? Utakuwa unapigiwa simu za kuombwa maombi. Kwa hiyo kuna vitu viwili unatakiwa upate nguvu. Ufalme wa Mungu unataka na watu wenye nguvu. Kama hauna nguvu, utabaki kusikia ufalme wa Mungu akitendwa kwa watu wengine. Kwa tengeneza nguvu zako za rohoni na za mwilini ili mwaka huu ukawe unstoppable speed.
Amen. Speed.
Haleluya.
Amen.
Ili uweze kuwa ni mwaka wa kuongezeka kwenye maisha yako. Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako ni mwaka wa kuongezeka kwenye maisha yangu.
Mwaka wa kuongezeka kwenye maisha yangu.
Biblia yangu inaniambia Mungu alituumba na alituahidi ya kwamba sisi tutakuwa ni watu wa kuongezeka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, naomba tufungulie Mwanzo 47 mstari wa 27. Kuongezeka ni uwezo anaopewa mtu na Mungu mahali fulani. Haleluya. Ni uwezo anaopewa mtu na Mungu mahali fulani katika jambo fulani wakati fulani. Tuanze na Mwanzo 47 27.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 47 mstari wa 27.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana.
Amen. Tunaanza zamani, kila mmoja kwenye Biblia hawezi kusoma Biblia kuanzia kurasa ya kwanza mpaka hata ya 5, ya 7, ya 8 bila kuitamka Israel. Si ndio? Tunaanzia kwenye Israel. Israel kwenye Biblia inasema, au hapa sasa tunaambiwa kwamba walikaa sehemu na wakaongezeka, si ndio? Walikaa sehemu na wakaongezeka. Wewe hapo ulipo tayari umeongezeka? Upo kwa ajili ya kuongezeka? Au wewe ukiingia sehemu, kuna watu wakiingia kwenye kazi wanaongezeka, na kuna watu ukiingia nao kwenye kazi unapungua. Haleluya. Yusufu alipata kibali. Alipoenda kwa Potifa, aliona vitu vyote vikiongezeka pale na yule mtumishi wa Mungu hadi akakiri, si ndio? Na wewe ukiwa sehemu, kama ulikuwa una roho ya kutokuongezeka, kufika sehemu vitu vinaharibika, kwa maombi yaliyofanyika asubuhi ya leo, hiyo roho tumeshaifunga kwa jina la Yesu. Kuna kuongezeka kwa roho na kuongezeka kwa mwili. Pia nakumbuka sisi kwenye Mwanzo 26, mtumishi wa Mungu tusomee tena Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka wa 17. Tutaendelea taratibu hapo na tutaenda vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka tuende, lakini sitakula muda wako. Mwanzo 26 12 mpaka 17. Hapo ndo utagundua kwamba sisi hatukuja bahati mbaya. Haupo hapa duniani bahati mbaya.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 12 mpaka wa 17.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Amen.
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Bwana akambariki.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe.
Mpaka hapo kidogo tu tupate picha kamili. Isaka alikuwa ni mkuu. Wakati tufungulie Mwanzo 1 mstari wa 2 mstari wa 22. Isaka alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akafanya jambo. Tunazungumzia kile shamba. Wewe leo unafungua biashara. Kwa sababu tayari umeshafungua biashara, na biashara yako misingi yake ni Roho Mtakatifu, na biashara yako misingi yake ni Mungu, lazima utaongezeka kama ukiweka ushirika na nani? Sema na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwenye afya yako ukiweka ushirika na Mungu utaongezeka. Kwenye kazi yako ukiweka ushirika na Mungu utaongezeka. Mfano hai ni Isaac, si ndio? Au Isaka alipoweka ushirika na Mungu kwenye kazi zake aliongezeka, akazidishwa. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nini tuzidishwe? Kwa nini tuzidishwe? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22. Kwa nini tunazidishwa?
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22.
22, yes.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
Amen. Amen.
Mstari wa 23. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Imetosha. Mungu alipotubariki tukazae na kuongezeka maishani mwetu ni ile siku aliyokuwa anatuumba, si ndio? Wakati anamuumba mtu akamtamkia maneno haya. Akamtamkia maneno haya. Mungu akavibariki. Akasema. Mungu ndo alisema. Nani nimesema? Nani? Alisemaje? Akasema. Mungu alifanyaje? Akasema mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Halo. Kama una alama ya kutoa kwenye maisha yako, tunaifuta kwa jina la Yesu. Sema, eka mkono kifuani, sema kama nina alama ya kutoa ninayoijua na nisiyoijua, alama ya kutoa kwenye maisha yangu naifuta kwa jina la Yesu. Hautakuwa na alama ya kutoa. Mungu ametuagiza, amesema enendeni mkazaeni muongezeke. Haleluya. Tufanye tuongezeke. Muyajaze maji ya baharini, ina maana kuna maji tukayajaze. Ina maana kwenye nchi kavu hatutoshi. Kwenye nchi kavu hatutoshi, tukajaze maji ya wapi? Tukichoka ukae kwenye nchi kavu baharini, tuende na wapi? Sema angani. Haleluya. Haleluya. Mungu anapotubariki kuzaa na kuongezeka, anamaanisha tuwe na maisha yenye utele. Mwambie jirani yako, maisha yenye utele kwenye kila kona. Hajachagua sehemu moja. Hajasema ukaongezeke tu kwenye watoto. Hajasema ukaongezeke tu kwenye afya. Amesema ukaongezeke. Kwa kumbe Mungu hajakuleta bahati mbaya kwenye hii dunia. Haleluya. Mungu hajakuleta bahati mbaya, amekuleta na amekupa kazi ya kuongezeka. Nasema hii kauli na nimeipenda kuisema, majumba na magari ni vitu vya kupita, vipitie kwangu. Haleluya. Wakati vinakuja kwako, mimi nitaomba kuvianzia kwanza hapa. Alafu ndio kipite. Yaani mimi nitumike kama njia pia kuvimiliki hivyo vitu. Haleluya. Kwa wakati unazaliwa, wakati unaumbwa, umeshatengenezewa roho ya kuongezeka. Umeshaambiwa wewe ni wa kuongezeka. Hapa duniani unapofika unakutana na upofu wa kidunia. Mchungaji wakati anasali ile asubuhi, wakati anaongoza ile asubuhi, akasema kuna watu wanaangushwa na vinywa vyao. Kuna watu wanaangushwa na vinywa vyao. Shetani ana kazi mbili. Shetani hana shida na maneno unayoyatamka. Ila yeye anatafuta anatamka neno gani. Yaani yeye, wewe ukitamka jema, yeye anasikiliza. Ukitamka gumu anasikiliza, lakini anatafuta pa kukuhukumia kulingana na kinywa. Ukisema, mchungaji alisema shetani ukimdharau anajisikia vibaya sana. Yaani anajisikia vibaya afu anaishiwa na nguvu kabisa. Alimfuata Yesu akamwambia, kama kweli ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Yaani shetani ana mipango ya kwenda kumjaribu Yesu ambaye anamjua kabisa ni mwana wa Mungu. Vipi mimi na wewe asijaribu? Eti vipi mimi na wewe asijaribu? Shetani anakuja kujaribu na vinywa vya kinywa chako mwenyewe. Kwani si alikuwa anasubiri tu Yesu atamke ili awe amemtii, si ndio? Alikuwa anasubiri afanye atamke. Hata Yesu mwenyewe, kwa ukitaka kugundua kinywa kina nguvu pia, hata Yesu mwenyewe alipomwona yule kipofu akamuuliza unataka nini? Si ndio? Kwa wewe kuongezeka, umeshaambiwa nenda ukazae, uongezeke. Ukazae kwenye kazi, ukazae kwenye familia, ukazae kwenye afya, nenda ukaongezeke, ukawe na utele. Sasa mwenye huo utele ni wewe. Mwambie jirani yako ni wewe. Mwenye huo utele ni wewe. Ila sasa namna ya kutengeneza utele ukatokea katika ulimwengu wa mwili, lazima uanze kutengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Ulimwengu wa roho unaambatana na kinywa chako kinanena nini. Biblia yangu inaniambia aliwazalo mtu moyoni mwake ndicho ambacho kinamtoka kwenye kinywa chake, si ndio? Kile unachokiwaza ndicho ambacho kinatoka wapi? Namna ambavyo unawaza kushindwa shindwa, utakuwa na kushindwa shindwa, maana kinywa chako kinanena kushindwa shindwa. Unawaza kufanikiwa, unawaza kuwa mkuu. Kuna watu hawatakuamini. Haleluya. Wakati ushuhuda wa hai kabisa, nasema ushuhuda live AJ Plus mimi hapa. Wakati mtu anatamka kampuni na mwili niliokuwa nao na muonekano, hakuna aliyeelewa, si ndio? Ila mimi na moyo wangu, kilichokuwa ndani ya moyo wangu nilivyokitamka, Mungu akitendea kazi.
Mimi nilikuwa ni moja ya vipofu niliyetakiwa kuponywa nione, si ndio? Nikaulizwa unataka nini? Nikanena nataka kampuni, na Bwana akatenda akanipa. Haleluya. Lakini katikati ya waliokuwepo hakuna aliyeamini kama anaweza kumiliki nini kulingana na nilivyokuwa, si ndio? Mungu anakupenda vile ulivyo. Haleluya. Wewe ni wa kuongezeka, ila misingi ya kuongezeka unaiandaa wewe. Haleluya. Shetani anasubiri usikie. Umesimama unasema ninaumwa, anashtuka kule alipokuwepo. Anasema anaumwa. Unaanza kufanya misele kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako. Anasema simemsikia. Tena anakuja kwa benchi, simemsikia. Lakini sasa hauwezi kumuona. Fulani nasikia anaumwa. Fulani nasikia anaumwa. Kwa sababu na wewe umekaa tayari kujitengenezea kuumwa, shetani anakutengenezea sasa ile roho ya kutaka kudhoofika, kuonewa huruma. Anakuja pembeni yako anasema wewe bana, kuna nafsi anakuambia, endelea kusema hivyo utaonewa huruma, utaonewa huruma. Endelea kufanya hivyo utaonewa. Sasa shetani anamgusa tena mwingine. Halo, nasikia unaumwa. Hivi ni kweli? Ni kweli, lakini nilikuwa hapo sababu aliokupigia mtu unamheshimu. Kwa hiyo huwezi kumwambia siumwi, hata akisema mimi nitakuwaje? Kweli naumwa, lakini sasa si kama naumwa sasa, ila ni tumbo nilikuwa naumwa. Shetani anaweka mguu wa kwanza pale. Pap. Si umekiri? Anatafuta njia ya kuingia kwenye maisha yako. Naona kabisa hapa kuna mtu yuko pale. Yule nikimgusa akimuuliza, atakiri tena anaumwa. Shetani anataka ukiri. Ameshapiga tiki mguu wake kwanza umeingia. Halo, vipi? Wewe ni nasikia bana na changamoto za afya. Bana alafu na sina hela. Anaingiza miguu miwili afu anakaa ananing'inia namna hii. Kwa hiyo anasubiri tena, anaangalia hapa hivi nifanyaje hapa hivi. Hapa hivi nifanyaje? Anapitisha upepo. Unajua shetani ana nguvu zingine, si ndio? Anatembeza upepo pale, unapiga chafu. Chafu. Ndio unazidi kuumwa kabisa. Ile akili anaingia mwili mzima anakaa. Anaanza kutawala mwili wako. Si umekiri? Ameenda kwa evidence, umekiri, umetamka. Lakini Yesu alimuona kipofu akamwambia unataka nini? Akakiri anachokitaka. Ilikuwa ni rahisi tu kumwambia kwamba nenda ukanawe. Wewe umeshapona kwanza. Ilikuwa ni rahisi kusema hivyo. Ilikuwa anaweza kusema hivyo. Ila alisubiri atamke. Si ndio? Alisubiri atamke. Kwa kile unachokitamka kina nguvu ya kuongeza ama kupunguza. Ukiwa wa kunungunika, utaishi katika maisha ya kunungunika. Hata niliwahi kusema tumekaa hapa wanne, ukiwa wa kunungunikia watu na wewe ukiwa umekaa na mimi na huyu na huyu, ukiwa unamnungunikia yule ambaye hayupo, hata wewe ukitoka na sisi tutaanza kunungunikia wewe. Haleluya. Hata wewe ukitoka tutaanza kunungunikia, kwa sababu ulikuwa unasema aise, yani Elia alivyo bana, ni siku hizi nikimpigia simu zangu ashike, alafu na nilikuwa nimemwazima 10,000 na hajanisaidia mpaka saa hizi. Aise, yani Elia bana, maisha yangu sijui amefanyaje. Tutakuangalia pole ndugu yetu. Ukiondoka tunaanza na sisi, huyu jamaa anapenda kunungunika. Kitu kidogo tu ameshanungunika, kitu kidogo. Si afanye kazi. Yaani wewe umeondoka na sisi tumefanya. Kwa sababu ni wa kunungunika, tutakunungunikia kinywa chako. Haleluya. Ukiwa ni wa baraka, utaongeza nini? Kwenye nyumba yako baraka haitapungua. Hey. Mimi nisiwe muongo. Hii nasema ni alive, si ndio? Jamani, niliambiwa lakini angalia sije nikaharibu. Basi nitaharibu kwa jina la Yesu. Yaani kitaga ushuhuda napitiliza mpaka wa nyumbani. Haleluya. Tumeenda kumsalimia mgonjwa. Hizo ndo baraka sasa. Umeenda kumsalimia mgonjwa wakati tunatoka anambia lakini nimeshiba. Nilikunywa kajuisi bara cha mgonjwa. Yaani kuna namna unakuwa unaongea kitu ambacho si baraka umebarikiwa. Yaani umeenda sehemu umebarikiwa. Ukitoka utaanza kusifia zile baraka. Ukitoka tu sasa hivi umefika pale ofisini umekunywa soda au umefika kama mimi hapa nilipoenda kwa Mabela nikanywa juice. Juice sio moja. Moja si juice. Sema ka juice ila zikiendelea kuanzia tatu naita juice. Kwa hiyo nilikunywa juice. Nikala. Baada ya kutoka hapo utaacha kusifia. Utaacha kushukuru yaani tumebarikiwa kweli. Yaani nimefika bana nimeshiba hapa sina ratiba ya kupika tena. Si ni baraka umeongeza, si ndio? Kwa sababu ni alifanyaje? Aliweka baraka, si ndio? Nikifika nikwambia ase chukua hichi shilingi 10,000 hapa. Asante mtumishi. Itakusaidia. Mungu akubariki sana AJ. Unafika unasema jamani ndugu zangu kweli na sehemu nimepita leo lakini nimebarikiwa nimepata shilingi 10,000. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya yule mtu. Ukiondoka katika nafasi uliyokuwa umekaa, tukibaki mimi na Elia na Mabela, afisa akaona kama ameshukuru, anasema mtumishi wa Mungu anajua kushukuru sana. Yaani unajua kwa yule aliyempa ile 10,000 ni ndogo sana kwenye maisha yake. Ila alivyoshukuru mpaka alafu kuna tabia ukishukuriwa sana unaona shukrani imekuzidi umri. Imezidi kiwango cha ulichoshukuriwa kwa sababu ya kinywa chako, si ndio? Kile kinywa kimetamka baraka ya kuongezeka. Sasa namshukuru sana. Ukamuongezea mtu jambo, waliokuzunguka kwenye maisha yako wanasema huyu jamaa hata ukimpa kidogo anashukuru. Amebarikiwa sana.
Ana moyo wa shukrani. Kinywa kinakusababishia kuongezeka ama kutokuongezeka. Haleluya. Haleluya. Mimi sijui imekuwaje, lakini tutasema hayo ambayo Bwana ametaka tuyaseme. Kuongezeka kwenye imani na wokovu, kuishi maisha yenye neema yaliyojawa na furaha na amani. Maeneo yanayotakiwa kuongezeka ni kwenye maisha yawe na furaha na amani. Haleluya. Haleluya. Unatakiwa uongezeke ili upate amani na furaha. Haleluya. Kuongezeka katika mali na kuwa na afya sawa sawa na jinsi roho yako inavyofanikiwa. Haleluya.
Amen.
Kuongezeka kwenye afya yako kuna kusababisha uongezeke pia kwenye maisha, kwenye afya na kwenye uchumi. Ukiwa mtu wa kubariki, utabarikiwa na kuongezeka, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neno kuongezeka. Zingatia neno kuongezeka.
Kuongezeka.
We tangu ulipokaa, ulipoanza kumjua huyu Mungu, umeongezeka katika njia ipi? Na vipi ulivyomwacha Mungu uliongezeka? Kama hujaongezeka, ina maana kuna tatizo, tutafute tatizo. Lakini Jumapili ya leo ikawa Jumapili ambayo itasababisha wewe ukaongezeke rohoni na mwilini pia. Haleluya.
Amen.
Rohoni na mwilini pia.
Na mwilini.
Mtumishi wa Mungu ametoka? Okay. Waraka Ufunuo wa Yohana, waraka wa Yohana 3, tusome mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili. Yohana 3 sura ya kwanza mstari wa pili. Haleluya. Umeombewa kuongezeka na umeombewa kuongezeka. Haleluya. Wakati unazipambania baraka zako, amini tu ya kwamba ziko katika kinywa chako. Amini ya kwamba ukisimama katika kubariki utabarikiwa, na ukisimama katika kulaani utalaaniwa. Wewe ndio mwenye uwezo wa kulaani maisha yako na kuyabariki. Una uwezo wa kuyaongeza na kuyapunguza. Watu wengi maisha yao wanatengeneza kwa vinywa vyao. Ukiwa na, mchungaji anasema ukiwa na perepere nyingi, kuna sehemu ukifika kinywa chako inasababisha usiingie sehemu, kwa sababu tukikaa na wewe unamsema kijana, tukikaa na wewe unamsema mpiga kinanda, lazima nishtuke. Ukikaa na mimi naye utanisema. Kwa hiyo kuna sehemu siwezi kukupeleka mwa kwenda kufanyaje? Haleluya. Soma mtumishi. Waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
Waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili.
Yes. Amen.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Haleluya. Mwenyewe anamuita Gayo, si ndio? Mpenzi Gayo aliombewa baraka kwa sababu alikuwa na moyo wa nini? Sema wa ukarimu. Alikuwa na moyo wa nini? Ukarimu wake ukamfanya apongezwe. Na mtu yote anaweza kukupongeza, hawezi kusema Mungu akubariki ukapungukiwa. Hakuna, atakwambia Mungu akubariki ukaongezeke. Hata maombi yanayoombewa hapa unaambiwa ongezekeni zile sehemu ambazo zimefanyaje? Pale ulipotoa Mungu apajaze na paongezeke, si ndio? Kuna sehemu ya Biblia imesema baraka zako, meza yako itawekwa mbele, itaketishwa mbele ya watesi wako, si ndio? Na kikombe chako kitafurika hadi kusukwasukwa, si ndio? Ina maana kufurika ni baraka zako zitajaa mpaka zitafanyaje? Zitamwagikia pembeni. Ina maana kumbe kuna uwezekano wa baraka ulizonazo zikajaa na kuongezeka mpaka wengine wakazifaidi kwa kumwagika, si ndio? Kama kikombe changu mimi kikimwagika, hizo ni baraka. Sasa nilikuwa naziweka zile baraka katika mfumo wa hela sasa. Ninazo mpaka zinadondoka. Ina maana na utapata. Si ndio? Tuchukue hizo baraka ambazo sema ni kikombe, kikombe chako ndio hiyo baraka yako, ndio hela, ndio kazi yako, umepata tenda za kutosha mpaka zingine unashindwa, yani inabidi kuna mtu unajua anaweza kufanya kazi fulani. Kwa nini yani unaikuta hufanyi tena wewe zote? Unawapa na wengine. Kule ndo kusukasuka zimejaa zinamwagika. Ina maana zikimwagika haziendi chini, kuna wengine wanazidaka, si ndio? Sasa wewe ndio mwenye uwezo wa kukubali kubarikiwa. Gayo amebarikiwa kwa sababu ya moyo wake. Mwambie jirani yako, kwa sababu ya moyo wa ukarimu unaweza kuongezeka. Tunaendelea. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi 17. Mwisho wa 10. Mwanzo 26. Mtu anayeongezeka anaonekana jamani, si ndio?
Mtu aliyeongezeka anaonekana. Mtu anayeongezeka rohoni anaonekana. Mtu mmoja akasema, utanitambuaje kama nimefanyaje? Kwa matendo. Na utamtambuaje aliyefanikiwa? Haleluya. Mwanzo 26 sura ya 26 mstari wa 12 hadi 17.
Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 17.
Tunaendelea taratibu.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Naomba nisome mstari wa 16, sorry. Mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Ndio.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Asante, hapo tu. Kuna sehemu ukibarikiwa automatically inakuwa sio sehemu yako, si ndio? Atuongee ukweli. Sasa hivi imetokea umebarikiwa kwenye nyumba, kwenye mtaa unaoishi, zile nyumba unazokaa ikitokea umebarikiwa, umekuwa, tuchukue mfano. Rais Samia kabla hajawa Rais Samia, kuna mtaa alikuwa anakaa, si ndio? Alipobarikiwa kuwa rais, aliendelea kukaa ule mtaa. Ndio hapa tunachoambiwa. Kuna wakati utabarikiwa hadi unaokaa nao watakwambia wewe sio saizi yetu, wewe nenda kule. Si ndio? Ushuhuda nao Elia na mzee wa kanisa. Kuna sehemu ukipita unaambiwa wewe sasa hivi sio kwetu, wewe sasa hivi sio mwenzetu, si ndio? Wewe sasa hivi sio. Yaani kuna sehemu ukipita kwa sababu tayari nje una nuru ya Kristo. Yaani Biblia ni rahisi, alafu ina sehemu ambazo ukizifuatilia na ukizikumbuka. Anasema ukikubali na kutii mtakula mema. Kwa kumbe hayo yote ili tuyapate, kibali ni kukubali na kutii, si ndio? Alafu kuna mema ya nchi. Hajasema utakula mema ya familia yako, ya nchi. Ina maana ni nchi nzima utakula mema yake. Sasa ukishakuja ukishafanikiwa, mema ya nchi yanaanza, kuna sehemu ambayo sio sehemu yako unaanza kuondolewa. Kama ambavyo Abimeleki amemwambia mtumishi wa Mungu, wewe sio wa kwetu tena, maana nguvu kuliko sisi. Na watakiri kwenye maisha yao kwamba wewe sio wa kwao kwa sababu una uwezo zaidi yao. Ila ukikubali na kutii. Ila ukifanyaje? Kanuni ni rahisi, kubali na kutii. Kubali kwanza, nampokea Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Alafu tii yale anayekuambia usinywe pombe, haunywi pombe. Toa sadaka, unatoa sadaka. Acha uzinzi, acha uzinzi. Acha usengenyaji, unaacha usengenyaji. Acha uongo, na acha uongo. Zile amri 10 za Mungu ukizishika, Yesu atakupenda kama alivyompenda yule tajiri. Anaona kama nimeshika tangu utoto wangu mpaka sasa, nazishika na nazijua na nazitendea kazi. Ni vipi nifanye? Nenda kauze mali zako hapo maskini. Kumbe Yesu alikuwa anamcheki kwenye moyo pale. Huyu jamaa ana vitu vizuri vingi, lakini mbona moyoni mwake kuna kagiza, kuna kagiza. Akagundua giza ameweka kwenye mali. Si ndio? Wewe sasa leo ukikubali na kutii, umekubali kuingia, ila kutii ni maamuzi yako ndani, si ndio? Umekubali nipelekeni kwa mganga, umekubali nipelekeni hospitalini, umekubali nipelekeni kanisani, lakini kuamini ile nguvu unayotubiwa pale ni wewe, si ndio? Ukikubali na kutii, kukubali ni sawa, ila kutii unachoambiwa ni kazi ya pili. Watumishi wa Mungu wanakuja kuombewa, wenye uhitaji wanakuja kuombewa kwa sababu wamekubali kuombewa. Ila matokeo ya kuponywa ni pale anapotii ile sauti inachomwambia. Sema Baba kwa jina la Yesu, ameitii kutoka ndani, akisema amepona. Ameambiwa kuanzia leo acha, akitii yeye mwenyewe kuanzia ndani anafanikiwa. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Alafu nchi itakutapika, maana itakuwa haina sehemu ya kukuweka. Wewe utakuwa umebarikiwa mpaka unaokaa nao anakuambia wewe sio level yetu. Sasa hivi ukisikia hauwezi kushangaa kumuona rais wa Tanzania anapiga story na rais wa Kenya. Hauwezi kushangaa, si ndio? Ila utashangaa kumuona rais wa Tanzania anapiga story na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Salasala. Imekuwaje? Yaani utakaye muona ameongezeka ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, si ndio? Ila rais hutashangaa. Asa ampata kibali kuongea na rais. Ampata kibali kuongea na rais. Na hata ukienda kwenye chaguzi sasa hivi, mimi na rais tunapiga story tunaongea, kwa hiyo nipeni nafasi. Kumbe kuwa na yule mtu ni faida. Ila yeye kuwa na wewe ni kawaida, maana sio wewe wa kwake. Wewe kukaa katikati ya watu waliofanikiwa. Wewe ukiwa umefanikiwa, wao wanatakiwa kushukuru wewe, sio wewe washukuru wao. Lakini watajivumilia, itaposhindikana atakwambia ondoka, wewe sio wa kwetu. Isaka anaambiwa hivi. Haleluya. Kuna watu wamejitengenezea wenyewe vikwazo vya kuto kuongezeka. Kumwambia Mwambie ile akumbuke. Kikwazo cha kuto kuongezeka. Kikwazo namba moja kikubwa watu wengi kimekuwa kikiwatesa ni kutokuweka agano katikati yao na wokovu. Haleluya. Kutokuweka agano katikati yao na nini? Kuna watu wana maagano ya familia, wana maagano ya kanisani, wana maagano kila wanapojua. Lakini kwenye wokovu wanafanyia mazoea. Yaani unakuja kanisani kwa sababu tayari umetakiwa kuja kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu mwenye nyumba au mfano kwenye familia baba amesema tuende wapi? Nakuja kanisani kwa sababu mchungaji ameniambia niende wapi? Na alafu nisipoenda ofisini nitafukuzwa au kazini, au nisipoenda nikiwa na shida nitasaidiwa. Pale hujaweka agano. Agano linaanzia ndani yako wewe na nani? Na Mungu kwa ajili ya wokovu wako. Haleluya. Ili uweze kuongezeka lazima uwe na agano na wokovu ulionao. Wokovu ulionao ukiutengeneza ukasema nataka niweke agano, mimi sirudi nyuma tena. Nimeamua hatua yangu ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Najua nitaenda mbele nitakutana na utelezi, lakini nitasimama, nitatembea. Najua nitaenda mbele nitakutana na giza, lakini Roho Mtakatifu ataniashia nuru yake, nitafanyaje? Maana mimi ni nuru katika giza. Haleluya. Wewe kama nuru katika giza, ukikutana na giza unalipita lile giza. Unaliona, yani unaliona giza lilipo. Hivi giza linaweza kuwa na nguvu kwenye mwanga? Ndio maana giza haiwezi kuwa na nguvu. Kwa hata unapotoka hapo unapiga hatua ya kwanza utakutana na giza, utakutana na vilima, utakutana na utelezi. Ila kwa sababu umeweka agano, alo lazima uongezeke kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu wote ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, ukifuatilia aina ya maisha watakwambia kuna changamoto walizipitia lakini wamesimama. Ukiwaangalia kwenye Biblia kuna changamoto walipitia lakini wamefanya. Kuna wengine hivi, unaweza ukisoma Biblia, yaani ukasoma Biblia ukasema nataka nisome Biblia hata kama sitaki kuimaliza. Kuna wengine hawajui kusoma vizuri kwa mwenyewe akiwa amepanda, wanapenda kusikiliza mtu anayesoma. Yeye mitandao unakutana na watu ambao wanasoma Biblia. Kwa hiyo kazi yako ni kusikiliza. Ukisikiliza Biblia ni kama hadithi fulani, si ndio? Yaani kama ni story fulani ambayo ni maisha ya roho watu waliokuwa wakiishi zamani. Yaani maisha ya roho watu walikuwa wakiishi zamani, si ndio? Unakutana kabisa kulikuwa kuna watu walikuwa ni wauaji, wanaua watu wanaohubiri Injili. Afrika kuna sehemu wapo, Tanzania hawajafika na hawatafika kwa jina la Yesu, maana mipaka yetu tumezungushia moto wa Roho Mtakatifu. Kuna watu ukifika sehemu hawawezi kumtumikia Mungu, hawawezi kumwabudu Mungu, si ndio? Lakini ukifuatilia Biblia kuna watu walifungwa gerezani. Wewe tena tunaimba kabisa Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafanya ikafunguka, si ndio? Ila ukiwa unasikia ni kama hadithi, waliweka agano na Mungu aliye. Daudi nani ni Daudi hivi, Daudi nani ambaye alidumbukizwa kwenye shimo la simba? Yeah? Yes. Ukisikiliza ile hadithi unaweza ukakaa hivi. Yaani ukisikia kama hadithi, ukisikiliza ukaanza kuitafakari yale maisha, unaona kabisa kwamba hamna mtumishi wa Mungu ambaye aliwahi kupita tu akaamka asubuhi akatembea kwenye kuongezeka kwake, hakunyooka tu. Alikutana na giza. Ila alipoweka agano na wokovu wake, agano na wokovu wake, ndio maana aliweza kupenya. Hata ilipotokea wakati anaambiwa tunakuwa kwa ajili ya Mungu wako, niko tayari kufa kwa ajili ya Mungu wangu. Aliweka agano naye. Na Mungu kwa sababu umeshaweka agano naye atakuacha. Wenye watoto hapo wangapi wapunge mikono? Wenye watoto tu hivyo tunakuona, hata kama hujapunga nimekuona, na ambaye umepunga rohoni pia nimekuona. Wewe uliyepunga mkono, unaweza kukubali mtoto wako kweli akije mkono kwenye moto aungue afu uko naye? Unaweza kukubali? Eh? Sasa ndio hivyo Mungu alivyo. Umeshaweka naye agano. Umekubali kabisa, yaani umekubali kabisa kwamba mimi nimeamua kuwa huyu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Leo Bwana Mwokozi wa maisha yako anaweza kukuacha ukateleza? Anaweza kukuacha ukapigwa na maadui? Haiwezekani. Ukiweka agano katika wokovu wako, wokovu ulionao upo kwenye nini? Misingi yake ni nini? Lazima utaongezeka. Haleluya. Vikwazo vya kutokuongezeka tumesema ni kutokuwa na agano katika wokovu wako, lakini kutokufanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Wote hapa ni tumeumbwa na Mungu, si ndio? Lakini kuna ambao ni wana wa nani? Alafu kuna ambao wapo hapo tu. Kuna mtu, mtumishi wa Mungu, nifungulie Yohana sura ya 15 mstari ule wa 5. Kuna watu wako duniani tuko nao hapa. Tena wengine ni marafiki zetu, tumeshawashauri lakini bado hawatusikii. Kuna watu tuko nao kila siku. Kanisani haendi.
Kwa mganga haendi, yeye yupo tu, anaamka, anakula, anaishi, analala, anaamka, anakula, anaishi. Huyo ni mwana wa nani? Huyo ni mwana wa dunia, si ndio? Hao ndio wana wa dunia sasa. Ukisikia walimwengu, hao ndio walimwengu wenyewe sasa. Hebu ukisikia kuna walimwengu wenyewe dunia, huyo ndio mwalimwengu mwenyewe, huyo ndio walimwengu wenyewe sasa. Kwa sababu kama kwa Mungu hayupo, kwa mganga hayupo, yupo wapi? Yeye ni mwana wa nani? Tusomee Mathayo, nani, Yohana
Kitabu cha Yohana
sura ya 15 mstari wa 5.
Yohana mlango wa 15 mstari wa 5. Utasoma kwa jina la Yesu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Hapa anayezungumziwa ni mzabibu, si ndio? Inaonekana mzabibu tumeutumia hapa kama mfano, lakini tunayemzungumzia ni Yesu Kristo, yule wa juzi, jana, leo na hata. Kutamka ni rahisi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya. Ukijishikilia kwenye ile njia, ukikomaa, yani kwa Yesu kaning'inia pale, lazima utaongezeka, si ndio? Kuzaa tunaweka ni kuongezeka, si ndio? Kwamba utazaa sana, utaongezeka sana. Kwenye nini hajakufafanulia? Utaongezeka kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye nini, kwenye nini, utaongezeka. Hapa namaanisha kwenye sababu ambazo vikwazo ambavyo vinatokea katika vikwazo vya kutokuongezeka ni kama hivyo. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Kuna familia ambazo roho ya umaskini kwenye familia, kuna familia ambazo hakuna hata mtu mmoja aliyefanikiwa wala kuwa na kitu cha kumsaidia mwingine. Kuna familia zipo hivyo. Kuna familia ambazo wao hawaujui mzabibu, wako mtaani, wao hawaujui mzabibu, yaani hawana hela, hawana maisha, lakini bado hawataki kumpokea Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wao. Wanaenda kwa mganga, wakifika kwa mganga hawana hela kumpa mganga, hawana kubwa kumpa mganga, bado wanarudi tena kwenye maisha. Yaani huyu anakufa katika njia ipi sasa? Sema ni neema tu ndio maana anaishi. Ni neema tu. Na ndio mifupa mikavu. Yaani wewe hauna cha kumsaidia ndugu yako, hauna cha kusaidia familia yako, hauna cha kumsaidia mtu yoyote yule. Alafu bado hutaki kuifuata ile kweli. Bado hutaki kukubali na kutii yule mema ya nchi. Maana Petro naye alisema ya kwamba tutapata nini? Akaambiwa vya duniani 100% na uzima wa milele, si ndio? Hata kama duniani kuna 100%, wewe sasa hivi una asilimia ngapi? Mtumishi wa Mungu, naomba nifungulie Waamuzi 6:15. Asilimia zangu mimi sizijui. Tafuta na za kwako zijue zipi zitakuwa zimekaaje. Kama ya duniani ni 100%, mpaka sasa hivi nina ngapi? Hello. Ni struggle kutafuta asilimia zangu 100. Waamuzi 6:15. Roho za umaskini zisiwe kwenye familia yako, ukashindwa kusaidia wengine, wakashindwa kusaidia na wao. Halo, utaangamia vibaya. Roho ya umaskini iondoe kwenye familia yako kwa jina la Yesu, ukaongezeke.
Kitabu. Amen. Amen. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 15.
Amen.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akamwambia,
Akamwambia,
"Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Aliuliza, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Alijibuaje? Au aliendelea kusemaje?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba
Ya baba yangu.
baba yangu."
Endelea mstari wa 16.
Mstari wa 16. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia.
hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utawapiga kina nani? Wamidiani, si ndio? Sikiliza, huyu ni mdogo kwenye familia. Yaani ni kama wewe kwenye familia yako. Alafu yeye kila akicheki kigeuka nyuma, hakuna anaweza kunisaidia, hakuna anaweza kumuokoa, hakuna anaweza kumsaidia mwenzake hata mmoja. Kila akicheki anaona kimbilio akanijua ni moja tu. Tena nimekubali njia ya kweli na uzima. Akamfuata Bwana akamwambia, nitafanyaje? Hapa ni ile roho ya umaskini ambayo ni kikwazo cha kuongezeka. Roho ya umaskini ni kikwazo cha kuongezeka. Hiyo roho ya umaskini kwenye maisha yako ni kikwazo Cha kuongezeka. Maana ukiwa maskini unakuwa na muda wa kuomba. Hata maombi yanashuka kweli. Uko hapa madhabahuni sasa hivi na haujui unaenda kula nini mchana au jioni. Au uko hapa alafu ukikumbuka deni la vikoba. Alafu uko hapo una changamoto ambazo unazipitia ni kubwa. Kila utapata nguvu kweli? Hiyo roho ya kusumbuka na matatizo hapa duniani tumeifunga kwa jina la Yesu. Anauliza atafanyaje? Bwana akamjibu, maana ana Bwana asiyeshindwa, yule wa juzi, jana, leo na hata milele. Akamjibu, nitakuwa na wewe, nitakusaidia katika 1, 2, 3, si ndio? Sasa hapa nataka tujiulize tu sisi kwa pamoja hapa. Hiyo roho ya umaskini ikiendelea kufuatilia, utaongezeka? Si ni kikwazo cha kutokuongezeka? Ongeza pale. Kuna watu wanafanya kazi sana, wanabarikiwa sana, na madhabahu tunakuja sana, lakini hatuna maagano na kazi ambazo tunazifanya kwenye sadaka. Haleluya. Kwenye sadaka. Sema pointi inasema kutokuwa na agano na sadaka. Hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kutokuongezeka kwenye maisha yako. Ukifuatilia upande wa pili, hawa ambao wanatumia nguvu za giza, kuna wakati wa kutoa. Tena sisi Wakristo tunakumbuka nyakati zetu za kutoa. Ikifika Disemba unasikia jamani tuanze kuombea, huu ni mwisho wa mwaka, shetani yupo kazini. Yaani sisi tunakumbuka kazi ya shetani. Shetani yupo kazini, ndio wakati wake anaanza kuchukua damu. Utasikia ajali, huu ni mwisho wa mwaka, tuanze kufunga roho za ajali. Sawa, shetani yupo kazini. Tunakumbuka kazi ya mwenzetu. Ya kwetu tunaikumbuka. Unaikumbuka kazi ya kwako wewe sasa. Na mimi niko mwisho wa mwaka, ni wakao nataka nitoe zawadi tangia Januari mpaka leo nimefanya kazi hii. Nimeweka agano kwenye sadaka langu, naenda kufanya sadaka yangu mwaka huu, natoa sadaka kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya uzima wangu, kwa ajili ya jaribu langu nililolivuka sehemu fulani. Hapo hilo ni agano. Agano la sadaka. Haleluya. Kuna watu wamekuwa wakiombewa sana. Tena hata sasa hivi ikitokea tumeanza kuomba, kuna mtu utasikia huyu afunguliwi, huyu afunguliwi, pepo anasema tena, yupo anakuambia anatoa siri wakishabanwa. Huyu hatumfungui. Tulishatoa sadaka ya mtoto mdogo. Kuna mimba fulani iliwahi kuharibika. Hamjai kusikia hizo? Hamjai kukutana nazo? Kuna watu wanatoa sadaka kwa ajili ya maisha ya kwako wewe ambaye uko hai na hujijui. Kuna watu wanatoa sadaka kwa ajili yako usisogee mbele. Yaani kuna watu wamekaa chini wamepoteza muda, wamepoteza kazi, wamepoteza fedha. Yaani cha kwanza wameenda kununua vitendea kazi vya kufunga wewe kwenye sadaka. Cha pili wameamua kuchukua hatua ya kwenda kutenda hiyo sadaka. Cha tatu wanakubali na kukiri kwamba sadaka itafanya kazi. Wewe ndugu yangu sasa, una agano na sadaka? Una agano la sadaka? Yaani una sadaka ambayo umeweka nayo agano kwamba Mungu, mimi kila ukinibariki nitakuwa nafanya 1, 2, 3. Somee Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Agano la sadaka. Wewe, mimi na wewe tunakumbuka kabisa mwisho wa mwaka ni mwaka wa majeruhi. Yaani mwaka wa watu ukivuka salama tunamshukuru Mungu, jamani tumeuona, tumeuona. Kwa nini? Shetani alikuwa kazini katika kuvuna nafsi zake, kuchukua sadaka zake za mwaka. Anajichukulia Disemba fungu lake la 10 chap chap anaondoka nalo. Sasa wewe kwenye upande wa maisha yako umeshatoa fungu la 10 la maisha yako, sadaka ya maisha yako, sadaka ya kazi yako, sadaka ya kila hatua unayofanikiwa. Kuna watu tunafanya kazi, tunafika sehemu, unafika sehemu, jamani, kila akiongea kazi yake lazima achinje ng'ombe, lazima atoe sadaka ya shukrani, lazima afanye. Mimi na wewe tunataka kuongezeka. Kuna agano lolote na sadaka zetu ambazo tunazitoa? Umeshaweka agano na ukataka majibu ya sadaka ya agano lako? Au ndio ndugu zangu, tutakuja na maombi yetu tu hapa, tutaambia mchungaji maombi yetu ni haya, tumeandika kwenye makaratasi maombi 12 yako hapa. Umefanikiwa 6 usemi, umefanikiwa 7 usemi, umefanikiwa 1 usemi, umetulia mpaka sijaona. Huenda kumbe kwenye ile maombi uliandika kuwa mzima. Na mpaka leo ni mzima. Hauoni kama nimefanikiwa? Kuna watu leo hawajafika. Je, umetoa sadaka? Tutoa sadaka ya shukrani. Tusome mtumishi wa Mungu, agano la sadaka.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 50 mstari wa 5.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Asante. Subiri kwanza hapo. Utasomea na wasita kaa kidogo. Kuwa na agano la dhabihu kunafanya Mungu kutangaza haki yako, kwa kuwa Mungu ndiye mwenye hukumu. Haleluya. Mungu ndiye hakimu. Kuwa na agano la sadaka, mwenyewe anasema la dhabihu, lakini ukweli mimi nanyosha ni sadaka, si ndio? Kuwa na agano la sadaka ndio linafanya Mungu aweze kutangaza haki yako wewe. Haki ya nani?
Ya kwamba huyu ni wa kwangu, nimeweka naye agano 1 2 3. Na ndio maana wale wazazi wako waliowahi kutoa sadaka kwa ajili yako, utasikia madhabahuni, vunja roho za maagano yote yaliyowekwa na wazazi kwa kujua au kutokujua. Ina maana kuna maagano yanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Agano lako la ulimwengu wa roho ukaliconvert likawa ni agano la sadaka kwa Mungu, ina maana kuna njia lazima utafanikiwa. Mungu ndiye mwenye hukumu. Akitangaza hukumu juu ya watu wote ambao wanasema kwamba wewe hutafanikiwa, yeye anatangaza hukumu, huyu atafanikiwa. Mimi nabatilisha hukumu zenu zote. Atafanikiwa kwa sababu gani? Ameweka agano na mimi la nini? La sadaka. Haleluya. Agano la sadaka lina nguvu kwenye maisha yako. Linafanya uongezeke. Hapa ninakukumbusha kwamba niko kwenye pointi inasema vikwazo vya kutokuongezeka ni kutokuwa na agano la sadaka. Mungu amesema nikusanyieni wacha Mungu wangu wanaofanya agano nami kwa dhabihu. Ufanye agano na Mungu kwa dhabihu. Yaani kila siku unakwenda kulalamika shida, hakuna katika vyote hajakubariki hata kimoja. Alafu kuna mtu anaweza akawa anabarikiwa katika vile vitu vingi, ila hajui akamtolee Mungu kipi. Maana unaweza kuanza kubarikiwa leo, kesho, kesho kutwa, siku nne usibarikiwe kupata majaribu mazito, wiki ijayo ukaanza kufanikiwa tena, unasahau kama ulishabarikiwa. Haleluya. Fanya agano la sadaka na Mungu. Anakuwa na haki ya kukutangazia hukumu kwa wale wanataka kukuhukumu wewe. Mtumishi wa Mungu Elia alituambia kwamba sisi ndio tushinde kwa wanaoshindana. Sisi ndio tunaoshinda, si ndio? Sisi ndio washindi katikati ya washindao, si ndio? Yaani kama kuna watu, kuna mashindano yamewekwa, ni lazima ushinde kwa sababu wewe una haki ya kushinda. Haujanielewa? Ila utanielewa muda sio mrefu. Sasa mstari wa 6, Zaburi ya 50 mstari wa 6. Roho ya kutokuongezeka kwenye maisha yako tunaita ni roho ya ukoma. Yaani haiendagi mbele, inakoma, inafika sehemu imegota. Tusome kwanza mtumishi.
Mstari wa 6 unasema, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Amen. Na Mungu na mbingu zitatangaza haki yake, maana Mungu ndiye hakimu. Mbingu zikitangaza haki yako, hakuna anayeweza kuzifunika hizo haki. Hata kama zitatangazwa leo, ni zitachelewa tu kufika. Inategemea na una kiwango gani cha usubirifu. Yaani una moyo wa kiasi gani kusubiri. Kuna maumivu unapitia kwenye afya. Kuna maumivu familia yako inapitia. Kuna maumivu mwenza wako anapitia. Inategemea ni kipindi gani utakaa kusubiri. Maana shetani anafanya na mpango wa kuchelewesha ili ukate tamaa. Alafu hakuna jaribu linalokuja bila kuwa na mpango. Kila jaribu linalokuja lina mpango. Ayubu alipata jaribu kwa sababu kulikuwa kuna mpango wa kujaribiwa, si ndio? Akurupuka pia shetani akaanza kumvamia Ayubu. Kikao mpango. Kwa hiyo hata wewe leo anza kutengeneza mpango wa kutengeneza maagano na Mungu. Haya majaribu unayopitia yana mpango. Hasa wewe kwenye maombi ya leo tunakwenda kuvuruga huo mpango. Kama Ayubu aliweza kushinda baada ya mpango uliopangwa, sio wa kibinadamu, ni mpango wa roho, tena ni Mungu na shetani. Yaani wewe sinzia lakini nielewe. Yaani mimi sikukatazi kusinzia lakini unielewe. Mpango uliopo yalipangwa Mungu pamoja na nani? Na shetani, si ndio? Kwamba umemuona mtumishi wangu Ayubu, akaanza kutoa sababu, si umemzingira kwenye 1 2 3. Kumbe shetani anajua kwamba Mungu anatuzingira. Kumbe ana taarifa kwamba tunazingirwa. Ina maana ukisikia tunakuzungushia ulingo wa moto, amini kabisa umezungushiwa. Kwa sababu shetani mwenyewe anajua kuna kuzingirwa. Akaambia mmemzingira na hichi na hichi na hichi. Hebu ondoa. Kumbe shetani anajua kabisa bila kuondolewa hawezi kuguswa. Yule mtu kama huo ulingo uliowekwa usipoondolewa shetani hakuwezi. Kwa ule mpango ulikuwa ni wa Mungu na shetani. Walikaa vizuri kabisa, walikaa kikao chao wakadiscuss, wakajadili wewe. Wakasema sasa huyu mtu au huyu mama inabidi changamoto yake, huyu mama tumeshamshinda kwenye ulimwengu wa roho. Fulani tumemshinda. Lakini tunataka tutumie kitu anachokipenda mtoto wake fulani. Yaani tukimgusa huyu mtoto wake leo, tunaamini tunamgusa kwenye imani. Akasema sawa, kumbe ni hivi. Sawa, anaanza na mtoto wa fulani. Unasikia tu mtoto anasumbuliwa, anaumwa, anaumwa, lakini mama yake ni mtu wa maombi. Ni mtu huyu mama mbona anafanya maombi hivi? Kwani mtoto wake anataka kuteseka muda mrefu hivi? Kuteseka ni lazima uteseke. Sababu ni mpango. Umeonekana kabisa wewe kwenye maombi yako level yako ni hii. Kwa hata jaribu lako huwezi kuwa la 2000 na kuwa la 4000. Sababu na wewe level yako si 4000, unaenda kwenye 4000. Ukiwa 2000 utakuwa level 2000. Kwa kila jaribu unalopewa lina mpango. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Tusomee Yohana 1 mstari wa 12. Njia ni rahisi tu. Njia ni rahisi tu.
Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12.
Amen.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yangu hapa ni nini? Ili kupata nguvu ya kuongezeka, mwamini Yesu na kuokoka. Mwamini Yesu na kuokoka. Mwamini Yesu na kuokoka. Mengine mwachie yeye. Ila wewe mwamini, okoka, mkubali na kutii. Basi, haleluya. Haleluya. Nikukumbushe tu kwamba Mungu ameachilia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuja kukuhudumia. Na Mungu huyo huyo anakuangalia na kusubiri kwamba unataka kuhudumiwa katika viwango gani. Haleluya. Mwamini Yesu na kuokoka, utaongezeka katika kila engo. Huu ni mwaka wako kuongezeka. Na wewe unatakiwa kuongezeka kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye lolote. Haleluya. Nisitumie zaidi muda, namshukuru Mungu hapa nilipofikia. Amini tu ya kwamba ukimwamini, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Amini na kuokoka, na wote waliookoka watabarikiwa. Bali na kutii utakula mema ya nchi. Mimi sina mwingine, simama ulipo, ila wewe Bwana. Amini tu, usiwe na mwingine, kuwa na mmoja ambaye ni Yesu.
Umefunika macho yako, wakati umeinua macho yako ya rohoni kumwelekea Mungu, na ukitazama na ukaona kwamba Mungu yuko upande wetu, katikati yetu, akitenda mambo ya ajabu hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya, lakini tunamwakilisha Mungu anayetenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nikuombe uliyefika madhabahuni pa Bwana ya kwamba amini tu, watumishi wako wa Mungu wapo watakaofika na kugusa, lakini zaidi ya yote ni wewe chukua jukumu la kumwambia Yesu, nimekutwisha mzigo wangu, mimi naondoka nikiwa mwepesi, lakini nimeachilia kila kitu mikononi mwako, na ninakuhakikishia hivi, hautatoka katika kiti hiki ukiwa bado hujakutana na muujiza wako. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Naomba maiki nyingine.
Lakini saa hii ndio saa yangu, mzigo wangu, matatizo,
Ndio saa yangu, mzigo wangu, matatizo yangu. Gusa hiyo miguu mwenyewe, piga pia maumivu katikati ya miguu yangu hii ninaondoa.
maumivu katikati ya miguu.
Hebu ondoa, ondoa pamoja nami, ondoa ya maumivu, ondoa kwa mikono yote miwili, ondoa popote pale, kama ni kifuani, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu. Twende pamoja, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Mama ondoa, tuondoe pamoja, ondoa popote pale, sema naondoa, sema naondoa kwa jina la Yesu, naondoa. Kama ni tumboni naondoa, sema naondoa, sema naondoa katika jina la Yesu. Ninafunga kila mamlaka ya giza, nafunga kila ufalme wa kuzimu kwa jina la Yesu. Roho zozote zinazokusudia kuendelea na utendaji wa kazi katikati ya maisha haya, nimedisconnect kwa jina la Yesu Kristo. Mawasiliano yeyote ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, popote pale mnapotokea kwa ajili ya kusaidizana, kwa jina la Yesu Kristo tumeondoa kwa jina la Yesu. Na sasa tunatuma miale ya moto katika jina la Yesu. Tunatuma miale ya moto, tunatuma miale ya moto kwa jina la Yesu.
Tunaagiza miale ya moto, tunatuma miale ya moto kwa jina la Yesu, tunatuma miale ya moto popote pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatuma miale ya moto popote pale mlipojificha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, popote mliposhika, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, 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 popote uliposhika, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawasha moto kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu, tunawasha moto kwa mtumishi huyu, tunawasha moto kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
Eneo lolote, eneo lolote maadui mliokusudia, eneo lolote, kwa jina la Yesu. Natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, nawasha moto, nawasha moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa njia ile ile mlioingia, Ile ile njia mlioijua, ile ile njia mlioijia, ninawatangazia kwa jina la Yesu ya kwamba huu ni mwisho wenu.
Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na washa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, wote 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 mkue moto, wote mkue moto, wote mkue moto, kwa jina la Yesu,
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, achia maisha haya, achia miguu, achia miguu, mahali popote mliposhika, achia, achia kwa jina la Yesu, achia,
Nawasha moto.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waliokaa kwenye kichwa, waliokamata akili, waliokamata ufahamu, waliokamata ufahamu, nachia moto kwenye huo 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 ufahamu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
achia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, achia, achia katika jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, achia, achia katika jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, katika mamlaka ya achia, achia katika jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai,
Akili zake zilizoibiwa, akili zake zilizoibiwa, akili zake zilizoibiwa, akili zake zilizochukuliwa, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, nazirudisha kuanzia sasa, nazirudisha kuanzia sasa, nazirudisha kuanzia sasa, katika damu ya Mwana Kondoo, katika damu ya Mwana Kondoo, katika damu ya Mwana Kondoo. Akili zake kwa jina la Yesu, akili za mama huyo zianze kurudi kuanzia sasa.
kwa jina la Yesu. Vifungo vya kila namna, vifungo vya kila namna tunaachilia. Wewe Mungu umekwisha kutenda kwa jina la Yesu.
Yes! Yes!
Ubarikiwe na utukuzwe, Mfalme wa amani, uinuliwe na utukuzwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, na katika mamlaka ya katika jina la Yesu, achilia katika jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu,
Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na waendea popote mlipojificha, na waendea popote mlipojificha, na waendea popote mlipojificha, na waendea popote mlipokita, na popote mlipoishikilia ufahamu wa mama huyo.
moto,
Na washa moto mara ya kwanza, na washa moto mara ya pili, na washa moto mara ya tatu, na washa moto mara ya nne, na washa moto mara ya tano, na washa moto mara ya sita, na washa moto mara ya saba. Moto, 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 moto.
Tenga ewe magonjwa, hauna nafasi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Moto katika haya, tunamweka huru katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasema achia,
Hauna nafasi ewe majaribu, ewe tunakukataa kwa jina la Yesu.
achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Narejesha ufahamu wake kwa jina la Yesu. Narejesha ufahamu wake kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninyi mliofanya agano kwa ajili ya kutesa maisha haya, inawasha moto mara saba, inawasha moto mara saba, inawasha moto mara saba. Kama ni mwanamke, kama ni mwanamke, kama ni mwanamke, natamka kwa kinywa cha Bwana wa majeshi, natamka kwa kinywa cha Bwana wa majeshi, natamka kwa kinywa cha Bwana wa majeshi, na kuwashia moto mara saba, na kuwashia moto mara saba, na kuwashia moto mara saba.
Moto, moto, moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu, toka
Na mwili huu utakuwa ni mwali wa moto, na mwili huu utakuwa ni mwali wa moto, mwili huu utakuwa ni mwali wa moto.
moto, moto wa damu ya Yesu,
Kila aliyeshinda ufahamu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na waunguza wote kwa mwali wa moto. Natembea mpaka huko Buza, natembea mpaka huko Buza, natembea kwenye vyumba vya siri, natembea kwenye makao ya siri, makao ya siri,
Kwenye hizo simu watasikia, kwenye hizo simu watasikia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na haya madawa ya kiganga mlioyatuma kwa ajili ya maisha haya, rapapeketa rapapasaya robobosaya ripapapasaya rapapapaseke rapapapasaya robobosakate rikalababakoria. Naita ufahamu wa mama kwa mara ya kwanza, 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 kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba.
Lazima utoke kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipokanyaga ni moto, moto, moto wa damu ya Yesu. Ulipokanyaga ni moto. Lazima uondoke kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Lazima uondoke.
Nakuuliza wewe ni
Moto wa damu ya Yesu.
Hata ukinifukuza ni bure.
Uondoke. Lazima
Ni bure.
Nazungumza na wewe roho uliyeka ndani.
Kwa jina la Yesu.
Ndio najua sina nafasi. Sina nafasi.
Hauna
Najua sina nafasi.
Kwa damu ya Yesu.
Niende Niende wapi?
Kwa damu ya Yesu.
Niende wapi?
Kwa jina la Yesu.
Niende wapi? Kuzimu ni wapi? Kuzimu ni wapi? Na ni kuzimu.
Kupiga.
Na pia ni kuzimu.
Piga.
Na pia ni kuzimu.
Jina la
Na pia ni kuzimu.
Wewe ni laana ndani yako.
Na pia ni kuzimu. Ni kuzimu tena.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunawasha moto, tunafunga kinywa, tunafunga kinywa
Washa sio wala sio
Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Ewe roho uliyeko ndani, uliyekaa ndani, unayefanya makao, uliyejificha ndani ya mwili huu, tunakuwashia moto kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Ungua, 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 ungua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Achilia, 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 toa kwako, toa kwako, toa kwako, toa kwako. Mamlaka ya kwangu ya kuishi ya kwangu, mamlaka ya kuishi ya kwangu.
Moto, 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 moto,
Achilia mamlaka, mbona ananyang'anya? Mbona ananyang'anya vitu vyangu? Mbona ananyang'anya?
Mwisho umefika, mwisho umefika, mwisho umefika.
Arejesha ufahamu wake, arejesha ufahamu wake, arejesha ufahamu wake, arejesha ufahamu wake.
Damu ya Yesu,
Chochote kile ulichokizuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Tunavunja kila maagano, tunavunja roho za mapepo, hazina mamlaka ndani kuanzia muda wa saa hii, katika jina la Yesu.
Toka sasa, toka, toka, nimekuamuru toka, kwa jina la Yesu, nakuamuru toka.
Tunaondoa roho mbaya, tunaondoa maagano katika jina la Yesu. Tunavunja, tunaangamiza makao yenu popote mlipo, tunavunja makao, tunavunja popote mlipo, makao yenu mliyoyaweka kwa jina la Yesu. Tunaondoa roho mbaya kwa jina la Yesu. Aga na uende, aga na uende katika jina la Yesu. Aga na uende kwa damu ya Yesu. Aga na uende kwa damu ya Yesu. Tunavunja kila roho mbaya popote mlipo, hamna nafasi kuanzia leo hii, hauna nafasi katika jina la Yesu. Aga na uende kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.